Kwanza kabisa kama mtandao tunapenda kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua zake au jitihada zinazoendelea kufanyika za kupambana na ugonjwa wa corona. Tumeona kabisa dhamira ya serikali, wizara yetu ya afya kwa kushirikiana na viongozi wengine akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameendelea kutoa miongozo ya namna gani Watanzania wanaweza kupambana na gonjwa la corona. Lakini pia tutoe pole kwa Watanzania wote waliowapoteza ndugu zao kutokana na changamoto hii ya corona, wanaouguza ndugu zao. Na pia kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuleta chanjo ambayo itawasaidia wale Watanzania ambao kwa hiari yao wataona umuhimu wa kufanya hivyo. Jambo la msingi tu tupende kukumbushana ni kwamba swala la afya ni swala la msingi kwa kila Mtanzania na pia ni haki za binadamu. Kwa hiyo kitendo cha serikali kuamua kuleta chanjo ni jambo jema sana na ni jukumu la kiserikali kwamba kutoa fursa kwa Watanzania wale ambao wataona kwamba kuna umuhimu wa kuchanja, basi serikali itakuwa imewafanyia jambo jema kuwaletea chanjo na kuwapa kwa bei ya bure kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama watetezi wa haki za binadamu lazima tuchukue hatua hii kuipongeza serikali yetu, lakini pia na wahisani ambao wameona umuhimu wa kuungana na Tanzania, sasa serikali ya Marekani kusaidia Watanzania kupata chanjo. Ni jambo ambalo tunapaswa wote kuliunga mkono na si la kukemea. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba tunapenda kuwakemea watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wanataka kufifisha jitihada za Tanzania za kupambana na corona. Swala la corona ni la kila mmoja. Tunapaswa wote tuungane kama Watanzania tuweze kuisaidia serikali yetu, kila mtu kwa makundi yake, sasa za kiraia, viongozi wa dini, wote kwa pamoja tuungane kwa kufanya sala, kwa kuchukua tahadhari, lakini pia kwa kufuata miongozo namna ya kuweza kupambana na corona au gonjwa hili ili lisiweze kuwaumiza Watanzania. Tunasikitishwa kabisa na kauli za viongozi ambazo zimetoka, sasa kiongozi mmoja wa dini ambaye alionekana moja kwa moja sio kushauri, badala yake alionekana kushutumu viongozi, lakini pia kutishia baadhi ya kutishia viongozi wa wafanyakazi wetu wa sekta ya afya ambao wanapambana usiku na mchana kunusuru au kutetea maisha ya Watanzania. Ni jambo ambalo wote Watanzania tunapaswa kukemea. Kama kuna mtu ambaye yeye binafsi anaona kwamba hapaswi kupata chanjo, basi ibaki kuwa ni uamuzi wake, au kama kuna mtu ana ushauri wote anataka kuutoa kwa serikali, basi autoe kama njia ya ushauri, lakini sio kushutumu viongozi au kuanza kutishia viongozi wetu wanaotoa huduma au wafanyakazi wetu wa sekta ya afya, madaktari wanaotoa huduma katika sekta ya afya.